Nitumie nafasi hii kuwashukuruni sana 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 Agricultural Working Group, lakini vile vile non-government organizations zinazoshughulika kwenye sekta ya kilimo. Nawashukuruni sana, mmekuwa walimu kwangu, lakini vile vile mmekuwa a very important instrument ya kunifeed information ambazo zimeweza kutuguide katika mambo mengi sana ndani ya wizara katika kipindi hiki. Kwa hiyo nawashukuruni sana sana. Na mimi nataka niwaombeni Agricultural Development Partners mko hapa, non-government organization mlioko kwenye agricultural sector, mmefanya sana kazi za policy analysis, promotion na nini na nini. Let's put on the infrastructure development. Na waombeni sana. Every fund we get from the donors and our partners, twendeni tuka unlock critical problems zilizoko kwenye infrastructure. These farmers are smallholder farmers. Ni wakulima wadogo wadogo. They cannot invest on post-harvest. They cannot invest on irrigation technologies. Hivi vitu vinahitaji support. Kwa hiyo mimi ningetaka ni pose a challenge kwamba we do critical analysis ya how much we are putting on paper analysis and how much we are putting on the real production activities ambazo zinamgusa huyu mkulima mdogo. Hili ni jambo muhimu sana sana sana. Na mimi naongea na Watanzania wenzangu, USAID wako hapa, foreigners mko hapa, you are working with us, you are helping us. If we will not take advantage as a country now with Mama Samia Suluhu Hassan, the transformation of agricultural sector sijui itakuja kutokea lini. Mama Samia ameonyesha political will. La kwanza. Sasa hivi nadhani mkimsikiliza, she speaks more of agriculture than anything else. Si ndio? Ndio ukweli. Lakini la pili, Mama Samia hajaishia kuongea, amefanya resource allocation. Yuko tayari kwenda kokote kule. Juzi alikuwa kwenye mkutano Ghana wa African Development Bank, pamoja na mambo mengine na kupewa award inayohusiana na masuala ya infrastructure, lakini back the closed door discussion was agriculture. Leo mimi natoka kwenye discussion na Badea, is an influence ya Mama Samia Suluhu Hassan. Na yeye ukimsikia ana lugha yake, a very simple language. Tunataka kilimo cha umwagiliaji maji. Mmenielewa lakini? Yaani lugha ambayo yeyote yule ataelewa. Na mimi nimekuwa waziri wa kilimo leo, nimefanya my own critical analysis. If you look investment iliyofanywa na serikali ya awamu ya kwanza ya Mwalimu Nyerere, leo hii tunazungumzia research and development, tunazungumzia seed multiplication. Wakati wa Mwalimu haya mashamba yalikuwa yanaitwa seed farms, si ndio jamani? This was Mwalimu's job. Leo tuna mashamba 17 na vituo sijui 14 sijui 17 vya TARI. These zilikuwa ni kazi za Mwalimu Nyerere. Leo tunazungumzia the biggest irrigation schemes za Mbarali sijui wapi, zilijengwa wakati wa Mwalimu. Ukiniuliza mimi kwenye takwimu za Wizara ya Kilimo nikutajie mradi mkubwa wa umwagiliaji uliofanywa baada ya Mwalimu Nyerere, nitakutajia huu mmoja, Dakawa. Umenielewa lakini? Now the first phase government ilifanya kazi kubwa ya agricultural investment from the policy, from the infrastructure development, the linkage between agriculture and processing. Wakati wa Mwalimu ilifanyika agro processing. Hivi viwanda tunavyosema sasa hivi tunavifufua, vingi vilijengwa wakati wa Mwalimu Nyerere. Nao tukaenda serikali ya awamu ya pili ya Mzee Mwinyi. Mzee Mwinyi kafanya kazi kubwa sana ya kuleta the concept ya business na kufungua mipaka na kutuondoa kwenye state owned economy. Mzee Mkapa kaja ka develop institutions, kafanya reform ya ushirika, kafanya nini. Kaja Mzee Kikwete. Mzee Kikwete akaingiza mkono kidogo kwenye kilimo, tukawaona SAGCOT, tukawaona National Irrigation Commission, Kilimo Kwanza na mechanization kidogo. Kaja Mzee Magufuli kafanya na Mama Samia wakafanya kazi za infrastructure development. Today we are connected from Bukoba to Mtwara, from Rukwa to Namanga. Samia pamoja na kukamilisha kazi zingine ameonyesha political will and readiness to do investment on agriculture, ready and open for discussion. Sasa mimi nataka niwaambie wenzangu tulioko kwenye sekta ya kilimo, kama hatuto take advantage ya regime ya awamu ya sita kwenye kufanya critical reforms za sekta ya kilimo na kuwekeza kwenye key aspects, we forget it. Tuna seed farms 17 zenye ukubwa wa hekta 16,000. Kati ya hizi 16,000, hekta 12,000 ndizo zinazofaa kufanya uzalishaji wa mbegu. Kati ya hizi 12,000, hekta 10,000 ndio zinafaa for irrigation. Nimewaagiza na leo nadhani wameanza. Hizi hekta 10,000 zote lazima tujenge miundombinu ya umwagiliaji zote. Lakini production tutafanya nini? Tutafanya PPP. Njoo, nataka mbegu za alizeti, nakupa heka zako 50 hizi nizalishie. Mimi serikali ndio off-taker, nitakayezi off-take. We will do that. Baadhi ya mashamba tunawapa wazalishaji wa mbegu kwa long term. Tumeanza na Seedco, tumesaini naye mkataba juzi wa 15 years. Tumempa shamba hapo Iringa, ataweka irrigation, ataweka infrastructure zote, ataanza kuzalisha mbegu. Tunaenda kuweka fedha kwenye infrastructure. Ameongea DG wa TAHA kwamba logistic na port ya Dar es Salaam is a problem, na mimi siwazuii kusema, endeleeni kusema because you have to speak out ili sisi serikalini tuendelee kusikia. Lakini tumesema mwaka huu tumetenga fedha kwa ajili ya kudevelop what we call common use facility tatu kwa ajili ya horticulture na avocado. Moja tutaijenga pale Mufindi, ingine tutajenga pale EPZA close to Dar Port, ingine tunajenga Hai. Sisi serikali tutazijenga, halafu tutawakabidhi sekta binafsi warani, na tunawahusisha sekta binafsi kwenye kudesign ili iwe na swala la parking, sorting, grading, at the end of the day kuweza kuweka produce of Tanzania kwa ajili ya kuexport. Tumeamua kwamba mwaka huu tunatoa ruzuku ya mbolea. Ruzuku ya mbolea lazima tutoe. Tunafanya sasa hivi pilots, tunaanza farmers registration. This country tutaanza mfumo wa usajili wa wakulima. Tunaendelea na mifumo iliyopo, lakini tuna embark kwenye very huge project hivi karibuni ya kusajili wakulima. Tutatumia all the avenues available kwa ajili ya kusajili wakulima. Halafu huko mbele tutakuwa tuna clean the book as we move forward. Lakini tutaanza sasa hivi hii process. Na mimi ninaamini kwamba without a private sector there is no transformation in agriculture katika nchi yetu. Haiwezekani. Because kwa asili kilimo ni private sector. Hakuna shamba la serikali la kuzalisha mahindi na kuuza. Ninajua there is a tension, watu wanaanza kusema Hussein, kuna upungufu wa chakula na nini, funga mipaka. Nataka niwaambie, sifungi mipaka. NFRA ameshaanza kununua mahindi. Atanunua mahindi kwa bei iliyoko sokoni kwa kucompete na watu wengine. Nikifunga mipaka leo naenda kuua bei ya wakulima. If there will be any problem, tumeshafanya crop survey, we are okay, pamoja na hali ya hewa kuwa sio nzuri. Production yetu ukicompare msimu uliopita na msimu huu imeshuka, lakini hatujafika mahali ambapo nchi itaingia kwenye njaa. Kwa hiyo there is a maeneo yapo ambayo yatakuwa na upungufu wa chakula, lakini kuna maeneo yatakuwa na surplus. Kwa hiyo hili ni swala la distribution. Swala la nini? Distribution, and that is our role kama serikali. Kwa hiyo hatuto close the border, bali tutaregulate na kumanage ili kutokuathiri flow of the trade.
Impact ya 2017 18 ya kufunga mipaka ilituchukua almost 2 and 3 years kurectify na kurudisha confidence ya trade kwenye kilimo. Na bahati mbaya kwenye kilimo ukiharibu msimu mmoja, recovery yake is a long term. Otherwise jamani, mimi nawashukuruni sana. Nawashukuruni na naendelea kuwahakikishia support ya Wizara ya Kilimo. Cha msingi ninachokisisitiza, kama hatuto take advantage ya political will na readiness ya Mama Samia Suluhu kwenye transformation ya productive sector, sidhani tena kama tutaweza kukutana na mazingira haya. Nakumbuka Rais Magufuli aliingia na kujenga tu, si ndio? Kwa hiyo tumejenga kweli kweli. Sasa ujenzi umeisha, twendeni kwenye uzalishaji. Nawashukuru.